Marion Naipei should educate you more of what today we call a church. Mahali wenye dhambi wote tunafaa kufika kuomba msamaha, ndipo tunafukuzwa. Okay? And I really want to applaud Kanyari. He's my friend. I really want to applaud him for giving that girl a second chance. Why? Imagine angefukuzwa hivyo na watu wa kanisa, alafu mchungaji wake amfukuze, niko kuwegagia vie. The reason some of us, I am raised by a reverend, nie, we left church, ni hizo ujinga. Because the slightest mistake that you do, and all of them will gang you up. Sasa Marion msipompatia chance ya kurudi kwa kanisa akiwa mlevi, ataibadilikia wapi? The same same Marion saizi nimchukue mimi mwenyewe nimpeleke Quiver. Ooh, shangwe na deremo. Shangwe. It is not because of her character, it is because in those clubs we got people who understand that we are all sinners. Oh, Kanyari anachukuanga ma lesbians, anachukuanga mascammers, anachukuanga nini. Let me tell you, nikifika mbinguni nikose Kanyari, nitauliza swali. Because that is what a father does. That is what a pastor does. Okay? They take us and bring us back to God. Right? You are supposed, I'm telling you, if I get to heaven and I don't see that man, I'll question. Because if there is one pastor who has proven that somebody anaweza tolewa huko nje arudishwe kwa kanisa, ni Kanyari. Give me one else. Mmoja mwingine. Leo naongea broken English, sijui nimekunywa nini. Nipatie mwingine. And you people do not see it. Marion, I pray that God meets you at your point of need. Hizi interview zote zenye unaenda, let me tell you, kasichana, men love crazy women. You see men, ni rahisi sana upate huyo Marion mwenye mnatusi hapa akiolewa na gavana ama mtu ako na akili kukuliko we mwenye unajifanya venye we ni mtakatifu. I felt bad, and the fact that I saw some influencers huyo Marion akipigwa mnasimama kushangilia. What were you celebrating? Bro, hiyo kanisa mungepiga magoti. You people are supposed to call intercessors akina Rish, we gonna come hata kama sisi ni wenye dhambi. We will talk. We will call that the real we Pastor Kanyari, God bless you. Marion, rudi church. Najua hautaacha pombe saa hizi. Wewe kunywa na urudi kwa kanisa. God will change you himself. Hata ukijaribu kujibadilisha, there's something called the power of flesh. He kindu gitagwo hinya wa mwĩrĩ. Ah, huelewi Kikuyu. You know, I wanted to open the Bible for you, but there's something called the power of your flesh. Na, ni ngumu. Sisi huacha pombe daily. Watu huacha masturbation daily. Na the following day unajipata in the same same thing, unless God himself wants to get you out of that situation. I pray that God uses you. Mungu akutumie tu hivi. Watu wao wanasema si yule ni yule Marion, because God can do it.
Nilikosea, na nimekubali makosa, na ndio maana nimekuja na nimenyenyekea na nimepiga magoti mbele yako. Hata sina nguvu ya kukuangalia sasa. Nilikuaibisha, ulining'ang'ania, ulijaribu sana juu yangu, ila ulishindwa, na makosa ni yangu. Niko na weakness ya pombe, lakini ndani I'm not lesbian, ni ukweli. Sijui nilijipataje hiyo situation na sikuwa na expect kuwa recorded na sikuwa na expect kuwa video. But I'm sorry. Pole. Naomba msamaha mbele yako. Naomba unisamehe.
Hamumtaki hapa kanisani? Wangapi wanamtaka? Naipei, wakati unatukanwa microphone, Wakati Naipei unatukanwa, wanasemaga bibi ya Kanyari. Si ni ukweli? Wanasema bibi ya Kanyari anafanya umalaya, wananiharibia jina kwa social media. Na mimi nilikuchukua na nakupenda, niko ready mtukano juu yako. Sijaribu tu ubadilike mama yangu, na mimi niko tayari kukusaidia, niko tayari kukufanyia chochote unataka, lakini badilika. Hiyo pombe itakuletea shida, utasababisha hata hii kiti ya Kasarani sitapata kwa sababu yako. Watu wanaongea huko, nikienda kufanya kampeni wanaongea vibaya, wanasema.
Saseni leo tumekaa Kajiado tumechinjiwa, lakini tumepigwa. Huyu mtoto akirudi Nairobi atakuwa salafi kabisa, amebarikiwa kabisa kabisa. Lakini kwa Masai huwezi maliza kama yapeana shuka. Hakuwa kukujago mikono tupu, si namna hiyo? Si namna hiyo? Utakuwa mtoto mwaminifu kabisa. Wazazi wamekuongelesha. Lakini nyama ndio tumekula sana. Tumekula nyama. Wacha tufike tukapeleka shuka. Ndio mjue sisi na Wamasai. Bye bye.
Eh?
Soma.
Ewa, ewa, ewa.
Uko salama?
Sawa kabisa.
Ah.
Salama kabisa.
Uko salama?
Kabisa kabisa.
Tunashukuru.
Eh, nimeniambia.
Si nilikwambia nitakuja. Shida yako alikuwa anasema na brother yangu mkubwa, ulikuwa unamshinda sana lakini haina shida.
Eh.
Si namna hiyo.
Eh.
Sasa msichana wako ameleta, wacha akupatie shuka.
Eh. Eh, nimeshukuru. Eh, hiyo mchana wangu.
Eh? Alafu sema utamsamea kabisa.
Ni nimemsamea kabisa kabisa.
Asirudie mambo mbaya.
Ah, sirirudia.
Wewe unasikia baba vile anasema. Haya, si mtamkia mambo mazuri.
Eh, namtakia mema kwa hii dunia.
Eh. Eh.
Atatembea kila mahali.
Anatembea.
Atatembea. Ataenda Italy, Dubai, atatembea kila mahali.
Eh. Eh. Amen.
Nimembariki, nimempatia, eh, nimembariki kabisa kabisa, nimemfungulia kila kitu.
Hebu kuja mtu kabisa. Serious?
Eh, eh, eh.
Ah, hiyo ni mzuri kabisa. Haya, patia baba shuka.
Sawa, sawa, Mungu.
Tejo ashe.
Eh,
Marion.
eh, sawa sawa.
Eh. Haya.
Asante.
Sasa siwacha apatie mama.
Eh, mama kuja.
Mama. Kuja upatie. Eh? Nisikie huo kijana.
Sikia kijana.
Asikuja kwa kamera, watu wa kamera nao ni wengine. Patia mama shuka.
Acha nibariki kwanza.
Yeah. Ama uchapwe kidogo. Ah, Mario leo anabarikiwa kabisa, patia mama. Eh. Wewe fungua macho. Anajua hiyo maneno. So guys, she. She, hebu enda usaidie nani? Huyo anaitwa Shinde amekuwa
Congratulations, at least umekuwa brave, umekubali, umeongea na mzazi na kila kitu imekuwa poa, si ndio?
umekubali eh? Yeah.
So from today, promise me one thing, hautamwaibisha tena. You're going to be a good girl. Mom, akiwa Nairobi ako na shida. Akiwa Nairobi amepewa baba yake. Kwa hivyo jua tu ako safe, ako poa na tunawawish all the best na tutakuja. Tutakuja sasa tukiwa wengi.
Alafu tunajua tumeelezewa mbuzi. Vile baba amesema vile amefurahi.
Eh,
Tukuje hiyo mbuzi lini? Tukule anytime.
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 Lakini leo tumechinjiwa haraka nikashangaa.
Eh, eh. Eh,
Sawa,
Tuko sawa.
eh.
tunataka kurudi Nairobi.
Okay.
So mtatuombea tu safari njema.
Eh, kabisa.
Si ni sawa? Wewe kata kamera wasiibe baraka zetu. Kata hiyo simu. Kata. Ambia ule mtu akate.
Kati hiyo kitu usiibe baraka zetu.
Wewe si ukate. Kata.
Nairobi itatuelewa this time.
Kata, kata, kata.